Kwa kweli bajeti ya serikali, kwanza nataka nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mawaziri wote ambao waliosikiliza kilio cha wabunge na wananchi. Yaani wabunge yani michango yao yote iliyochangiwa bungeni ndo ambayo mingi iliyochukuliwa ikaekwa katika bajeti hii ya serikali. Na bajeti hii ni nzuri sana, maana imegusa kila sekta. Sisi wanawake tumefarajika sana sana sana, kwa sababu tumeamini mama yetu anakisikia kilio cha kila siku kwa wananchi, na ndo ndipo ambapo alipoamua kuchukua vile ambavyo changamoto kubwa ambayo ilikuwa inawakwaza sana wananchi, ndo ndipo kaweka katika bajeti ile. Na sisi tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea bajeti nzuri ino maono mazuri sana, kwa sababu binafsi katutetea sana sana, kwa sababu kwanza kwa Zanzibar ilikuwa tuna changamoto ya wafanyabiashara wakitoka Zanzibar kuja Dar es Salaam kuchukua bidhaa wanapata usumbufu mkubwa sana tena sana, manake binafsi sisi wenyewe hizo changamoto zinatukuta. Mimi Ramadhani ya mwaka jana iloisha, hii ya mwaka huu iloisha, mwanangu alipata changamoto, alikuja kununua nguo za sikukuu za yeye na za ndugu zake, lakini changamoto aliyoipata bandarini, aliambiwa nguo zile hana ruhusa kusafiri nazo mpaka azilipie. Na wakati yeye nilimpa pesa za kununulia nguo tu, nikajua hakutokuwa na tatizo, lakini binafsi akaambiwa zile nguo azilipie, pesa alizopigwa pale bandarini akawa hana za kulipa. Ikabidi mimi nimtafute tu, kuna dada akamsaidia akaweza kupita na zile nguo. Sasa hii Mama Samia katika bajeti, rais wetu kutuletea yani kutuletea umahiri na uhodari alionao na kutuona kama kweli wanawake wenzangu wanapata tabu, kutuondoshea changamoto hii, kupita na bidhaa zetu kutoka bara kwenda Zanzibar bila kodi, bila kubuguziwa. Hii yote ni tunampongeza Mama Samia na tunamshukuru sana, maana katuondolea mzigo tuliokuwa tunao, kwa sababu sisi sasa hivi nguo lazima, kama unataka nguo mpya, kwa kusema ukweli, ukitaka rahisi uje Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam ndo ndipo kunapopatikana bidhaa nyingi tofauti na Zanzibar. Kwa hiyo sasa changamoto hii imetuondoka kwa sasa, tunamshukuru Mungu na Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. La pili, kwa wanafunzi wa vyuo walikuwa wanapata changamoto nayo pia, kwa kupunguza 6% hii ya malipo ya wanafunzi wa vyuo, pia tunamshukuru kwa sababu binafsi ilikuwa watoto wetu sasa hivi kama tunavyoona wanajitahidi kusoma, lakini ikifika mwisho wa siku akitaka kuingia chuo kikuu pesa za kumwendeleza mzazi hana. Kwa hiyo hili pia Mama Samia pamoja na serikali kuu wameliona kwa kulipunguzia mzigo, pia tunamshukuru. La tatu, la kupunguza faini kwa wenye bodaboda na bajaji, kutoka 30,000 kuja 10,000 pia, kwa sababu sikufichi, nikwambie ule ukweli mwandishi, mwenye bodaboda anaweza pengine kwa siku labda kama kipato chake, sio kila mtu atapanda bodaboda, anaweza akapata labda shilingi 10,000 au 15,000, lakini akikutana na askari akimkamata akimpiga faini dogo shilingi 30,000 ile hana uwezo wa kuilipa. Hili pia tunamshukuru kwa sababu vijana wetu wengi wamejikita katika biashara ya bodaboda na bajaji. Kwa hiyo hili pia vijana tunamshukuru Mama Samia na tunampongeza sana kwa kuona, kwa sababu anajua vijana wanajituma sana, lakini binafsi kipato anachokipata ni kidogo. Na la nne, tozo ya visa Ya Zanzibar ibaki Zanzibar kwa wageni na ya Tanzania bara ibaki Tanzania bara. Hili pia Mama Samia kuliona hili, na ndio lilikuwa ambalo katika changamoto za kero za muungano, na hili pia lilikuwepo. Kwa hiyo pia kero za muungano kwa hapa litakuwa imeondoka. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana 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 sana. Yani sisi Tanzania nzima, yani tumepata faraja kwa bajeti hii nzuri. Kwa hiyo tunaamini Tanzania yetu hii itapata wageni wengi sana, na nafikiria kwa Disemba hii mwaka huu tutapata wageni kutokana na nini? Kidogo tozo zimepungua.
Naam, wengi waliamini kwamba kasi ya Mheshimiwa Rais si kubwa sana. Kwa sasa wewe unazungumziaje?
Kwa kweli walikuwa wananchi baadhi, sio wote. Kama mimi nilikuwa sina mashaka na Mama Samia, kwa sababu Mama Samia mimi nimefanya naye kazi. Mimi Mama Samia alikuwa bosi wangu tangu alipokuwa waziri wa wanawake na watoto mpaka akaja biashara. Mimi namjua vizuri sana, na alikuwa akitupa moyo na alikuwa akitufundisha tuwe jasiri, tufanye kazi kwa bidii. Mimi sikuwa na mashaka naye. Waliokuwa na mashaka naye walihisi labda kwa upole wake, alivyokuwa mtaratibu, haongei kwa ukali, lakini usimwangalie mtu kwa kumuona. Sasa hivi ndo wanajua kama kweli Mama Samia ule upole, kumbe ana uhodari na utendaji wa kazi mzuri.
Kuna jambo lolote unaweza kumalizia?
Mimi kwa kumalizia katika bajeti hii pia nitamshukuru Mheshimiwa Rais na mawaziri wote kwa kuweza kuwalipa wastaafu kwa wakati, kwa sababu nacho ndo kilio kikubwa kilichokuwa katika Watanzania. Mtu anafika kustaafu, kiinua mgongo chake hajakipata mpaka anakufa, anakuja kurisi ambao wale watoto ama mrisi. Ye mwenyewe alotumikia ajira, kiinua mgongo chake au kipesa chake alichokichanga kwa miaka yote hajakipata wala hajakitumia. Kwa hiyo hili pia serikali tunawashukuru sana na tunamshukuru sana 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 rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.